Naam, kwenye Vijimambo asubuhi ya leo kuna swala moja ambalo ningependa tuangazie, mpendwa msikilizaji, ambalo ni swala ambalo ni tabia chwara zaidi. Naam, ushaiona watu ambao they will never see anything good in you, they will never see anything positive, lakini kila wakati macho yao yanaona tu negative. Yaani wewe ni mke wa mtu, lakini huyo mtu hakuna wakati anakuambia umeunda nywele vizuri. Wakati umeunda vibaya, wameharibu pahali, ndio atakwambia hii nywele hapa. Lakini hakuna wakati anakuambia uko smart. Wewe ni mume wa mtu, lakini hakuna wakati anakuambia uko sawa. Atakwambia hii tai umefunga vibaya. Leo hizo nguo hazimatch, badilisha hivi. Yaani kila wakati she or he will never see anything positive in you. I'm wondering, watu kama hawa waliumbwaje? Ama uende umeajiriwa na mtu kazi, hata wahi sema siku moja ati congrats umefanya kazi vizuri. Kila wakati anasema ulifanya hivi, ulifanya hivi. Yaani hata ni heri yule wa kujificha. Anafika mahali anasema unafanya kazi vizuri, lakini hapa aliza na kukosoa in the right way. Lakini kila wakati anakuambia tu ai wewe umechemsha, wewe bure kabisa. Yaani anakudemoralize mpaka unasikia ni kama hauko. Uko lakini hauko. Tabia gani hii? Yaani hakuna kitu kizuri unaweza ona kwa mwenzako, hakuna kitu unaweza comment positive about your brother or your sister. Ai. Tutabadilisha macho yako ama macho yako ndio inaona tu the negative. Hizi zingine hiyo ni selective amnesia ama macho yako inachagua kuona vitu vibaya tu, vitu vizuri huwezi ona. Haya, wacha tusiende kwa mke, mme ama mwajiri. Kuja kwa sisi wa Kenya, kwa serikali. Serikali yoyote tu, kuanzia kule nyuma ulipozaliwa. Kuna kitu chochote umeshaiona kizuri cha serikali? Oh, serikali haijatengeneza barabara. Oh, serikali imepandisha bei ya mafuta. Oh, serikali imefanya hivi. Yaani anything ambayo unaweza kuona ni negative. Hakuna kitu chochote kimefanyika kizuri. Haya, wacha na serikali. Tuseme opposition. Oh, opposition hivi. Oh, opposition. Yaani hakuna chochote ambacho ameshaisaidia. Haya. Wanadamu hatari. Kila wakati we just see the negatives. The positives hakuna. Kwani macho yetu iko na selective amnesia ama? Yaani inachagua vitu vya kuona na vingine inaacha vizuri, inachagua tu vile vibaya ama? Haya. Tafakari zaidi ni kwenye Vijimambo. Kama una tabia hiyo kuona vitu vibaya vibaya tu, vitu vi negative negative tu na hakuna positive hata moja, at least therefore balance, uone kila kitu. Lakini ukiona tu side moja, ai, tutasema hiyo ni tabia chwara zaidi. Tabia chwara tuachane nayo. Ndani ya Biblia Husema Broadcasting, huyu hapa ni VMM kipenda Victor Mandala kwenye sehemu ya Vijimambo. Tabia chwara tuachane nayo. Asante sana kwa kuweza kunisikiliza pale. Mungu azidi kutenda wema. Na kabla uondoke kwenye channel hii ama kwenye video hii, hakikisha kwamba umeweza kusubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Click tu kwenye neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako. Then baada ya pale click kwa notification bell ambayo iko pale kando, alafu copy the link and share. Na kuna alama ya dole, thumbs up, inamaanisha like. Click tu pale na Mungu akutende wema. Nikirejelea pale, make sure umeclick kwa neno subscribe. In case uambie sign in, sign in na Gmail account yako, ndio wakati ambapo umeclick notification bell, wakati tunapo upload chochote unakuwa notified kupitia kwa Gmail account yako hiyo. Na baada ya pale click notification bell hapo chini, alafu copy the link and share, na uzidi kusemezana nami. Weka comment yako hapo chini na Mungu akutende wema. Kwa hivyo subscribe, click notification bell, alafu weka comment yako pale, copy the link and share, na Mungu akutende wema zaidi. Mimi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Tuadiane tena panapo majaliwa. Shalom and God bless you.